Na nimesema yeyote aliye na mafuta ya maana katikati ya watu utaongelewa vizuri na vibaya. Hiyo hiyo, be ready, be ready for that. Aliyezaa watoto wazuri kwa kijiji, watoto kama 9, wanaume 5, wasichana 4, na ni warembo na wanapita mtihani na wamepita kabisa, wakapata kazi wote, na unakula kwa kijiko, utasemwa. Hapo ndio unasikia vitu ambavyo haujawahi sikia na masikio. Naona wale first born na second born hata hawakuzaliwa hapa, hawakuzaliwa hata hapa. Baba yao si huyu, si huyu, hata hujui. Na unajua uliwazaa nyumbani wote, lakini hapo utasikia stories zingine ambazo haujawahi sikia. Wanatafuta, wanachimbwa kwa sababu watoto wako ni nyota wa kijiji. Ukipita mahali, huyo mama siku hizi haongei na watu, siku hizi ana maringo, mtoto wake wako ng'ambo wote, hakuongelesha ya nini? We takataka, hakuongeleshi. Saa hii ana pesa, anaringa, anasalimia watu na madharau. Hapana, hauna tatizo na hujadharau mtu. Kile ambacho kinaleta vikwazo ni nyota ambayo uko nayo. Ukiona wanainuka, usiongee. Kile ulichobeba imesababisha watu wakuongee. Nyamaza, usiangushe mafuta. Mwanamke ushafunga leso hapa. Nani huyo ameongea? Nani huyo? Na, wasema nini? Sema nisikie. Nilikwambia usizae. Ha? Ujue Amerika yuko wapi? Anajua Amerika yuko wapi, najua tu yuko wapi. Lakini kupeleka watoto imemshinda. Usipochunga mtapigana mdomo kwa mdomo mpaka kwambie kwamba waishi. Hawa watoto wako waishi, nione kama wataishi. Unajua mahali amekupeleka, umesikia? Kama wataishi, watoke Amerika wakiwa hai. Hiyo ndio alikuwa anataka. Muongee mdomo na mdomo na mdomo na mdomo. Alafu nakwambia kama watakuja Amerika wakiwa hai, warudi nyumbani, sio mimi. Ashakuweka kwa mtego. Ashakurushia roho ya mawazo. Mtoto wangu anakufa gagi. Gagi, gagi. Si ulikuwa una nguvu naongea na mdomo. Mbona gagi tena? Ulichobeba inatafutwa. Mwanangu, funga mdomo na utunze kile ulichopewa, usonge mbele, wacha usengenywe, mafuta ya baba iendelee juu yako.